Na experience yako ukiwa shule ilikuwa vipi ukisomea hii the course? Unajua watu wengi hapa nje they don't understand and maybe huwa wana ignore kwamba mambo ya maiti huwa inasomewa. Let me put the way they put. Unaenda kusomeaje maiti? So huwa wanaassume huwezi somea maiti. That's the reason nauliza. Unajua kuna mashule juu kama mimi, for example, mimi ni wa Chiromo. Wewe sasa ni wa Springs, unaona like people bado wajui inasomewangwa nini. So experience yako ukiwa shule, how was it?
Ile the first day wakini admit, no, my aunt washa admit yenyewe nimeenda kufanya kazi Kazi chafu, kazi ya laana.
chafu.
So walikuwa kwa their mind walikuwa wanajua ni kuosha tu mtu.
Oh.
Unachukua tu kapaipu kamaji.
Unamnyunyuzia. Na nyunyuzia maji na unioshe.
Bwana
Ehe, unanyunyuzia.
So walidhania tu ni kunyunyizia tu, ni kuosha tu. But one of my aunt alikuwa na idea. Hapana, hii story kuna a lot of biology. Kijana, utawezana? So nikamwambia nitawezana. So mimi nikaingia. The first day nikapatana na my colleague. Hatukuwa wengi. Haina watu wengi.
Aha, sema hapo kweli. Unajua mimi niliambia sisi tunaingianga tukiwa 20, mnatoka mkiwa tano.
Haina watu wengi.
Anaona nikaa ni mchezo.
Haina watu wengi. So sisi tukaingia. Kuingia nidhania tutapatana na watoto wenyewe wametoka huko shags. Watoto wenye background zao ziko chini. Unaingia unapata na watu wenye student wenye mko na wao wanaendesha gari. Karibu out of 100, 90 wako na gari zao.
Wewe ndio unatembea hapa mguu.
Wewe unakanyaga.
Lakini umesema ni international, bro.
Yes.
Ilikuwa international. What did you expect? Na you are person from Nakuru.
Yes.
Hii naturally wewe.
Unakanyanga hivi mguu, ukiingia tu kwa gate unapigwa na aibu.
Wanajua Yeah, uko like we huyu naye
Hapa lazima pia ujue kung'aa, Kung'ara.
ujue kung'ara. So ikachukua miaka mwaka moja, miaka 2.
Ah, ilichukua tu mwaka moja. Mnaenda mnasoma, alafu mnaenda hizo attachments, mnapiga tu vizuri. Walimu si unajua kina Murunga, Wachiromo, Jacinta.
Ah, Mr. Murunga. Awachiromo. Jacinta. Madam alikuwa anaitwa nani Jacinta? Alitoka nani?
Madam Jacinta.
Madam Jacinta.
Eh.
Alinikazia akiwa na Madam Sahara. Hawa madam wawili.
Wanakuandikia, wanakuambia ukichelewa na even 2 minutes andika Apology.
Ah, walinikazia maisha. Walinifanyia maisha yangu ya Chiromo ikakuwa ngumu.